Rich Teachers Class, tunaingia darasani leo. Nataka tunawafundishe jinsi ya kukata suruali ya solo. Suruali ya solo. Suruali ya solo tunaanza kukata kipande kimoja kimoja. Kwa hiyo tutakunja kama tunavyokunjaga solo kama hivi. Tutakunja kama tunavyokunjaga solo kama hivi. Nitakata kipande kimoja kimoja, kwa nitakunja mara moja kama hivi. Kunja mara moja hivi. Sawa. Hii suruali yetu itakuwa na vipimo viwili, itakuwa na kiuno 30 alafu urefu utakuwa 33. Haya, tunaenda kupima. Ukisha kunja hivi, utapima hapa sehemu ambayo utapima kiuno, ina maana kiuno chetu ni 30, ina maana ni 7, tutapima 7 na 7 na nusu 30, ina maana itakuwa hapa, si ndio eh? Kwa hiyo tutaweza kutafuta round ya hapa. Round ya hapa ili tuje tupime kiuno, ina maana hapa ni 12. Hii hapa inakusaidia kiuno chako kiweze kufanyaje? Kiwe kimenyooka. Sawa? Ina maana kiuno chako kiwe kimenyooka. Ili hapa na hapa na hapa na hapa palingane, ili hapa pasipinde urefu. Ina maana utatafuta urefu. Urefu tumesema ni 32. 32 ni hii hapa. Kwa hiyo 32 ni hii hapa. Sawa? Kwa hiyo sasa ili huku chini kulingane, huku chini kulingane. Kwa hiyo baada ya kuweka alama hapa utarudisha tepu hivi ili upate raundi nzima. Utarudisha tepu hizi. Alafu hapa kwenye alama utashika wewe, na maana utapata hapa 40, 40 ule utapata 40. Baada ya kupata 40 utaizungusha yote yote mpaka hapa. Ina maana raundi itakuwa ni hii hapa. Sawa. Hii tunatoa huku kuja huku ili itusaidie kunyooka huku chini. Na maana huku ili kunyooke lazima uje uanzie kwenye ncha hii hapa. Kwenye hii pembe hii. Hii pembe inatusaidia kwamba ina maana urefu wetu ni 32. Urefu unaanzia hapa mpaka hapa 32. Lakini ili uje upate mzunguko huu hapa, lazima utafute ncha ya huku ili uzungushe tepu yako ili hapa paweze kufanyaje? Paweze kunyooka. Haya, tunapima sasa kiuno. Kiuno tumesema tunapima ngapi? Tunapima 30 na 30 kamili. Na maana tutapima inchi 7. Inchi 7 ni hapa. Tutapima flies. Flies hapa kwa vile hii ni ya kike tunaweka inchi 10. Inchi 10 mpaka hapa. Hii haipimwi paja hii. Inchi 10 mpaka hapa. Baada ya kupima inchi 10, inchi 10 utapiga flies kama hii. Halafu baada ya kufanya hivyo utakuja huku utaitoa hivi hivi mpaka hapa. Kwa maana itakuja hapa. Hapa kuna kama kuna inchi mbili hapa, inchi mbili. Inchi mbili hii hapa ambao utakunja mpaka hivi. Sawa. Kwa hiyo ukipima hiyo fries utakata kipande kimoja, kipande kimoja. Sawa. Yes, utakata hivi. Sawa. Hii ni suruali ya solo. Suruali ya solo. Sawa. Na maana hii mteja akivaa ni suruali, lakini akivaa inakuwa kama ni sketi. Inakuwa kama ni sketi ya solo lakini inakuwa ni suruali. Sawa. Haya, kama kwa mfano unataka kuziweka linda linda, ina maana hapo utapima parefu, utapima papana, yani kutoka kama ni kiuno, kiuno ni ngapi? Hapa tumepima kiuno ni ngapi? Kiuno ni 30. Ina maana kama ni kiuno ni 30, kama mtu unataka umwekee labda linda box, kama ile nyingine linda box, ina maana utaweka upana wa hapa kiuno, utazidisha hata inchi ngapi? Utaweka hata 16 ili kuweka linda box kiuno kije kirudi kwenye 30. Sawa sawa eh? Baada ya kukata hiki kipande cha kimoja, tutaenda kugandamiza tutoe kama hiki tena. Tutoe kama hicho. Utakunja tena kama solo vile vile kama ulivyokikunja cha mwanzo, utakunja kama ulivyokunja mwanzo. Kikunja kama hivi. Na maana hiki utagandamizia. Utagandamizia hapa juu. Sawa? Utagandamizia hapa juu, ukigandamizia hapa juu Kama hivi, ukigandamizia kama hivi, alafu utakata kama kilivyo, kata kama kilivyo, kama kilivyo. Ehe, ukifika hapa utaongeza inchi moja kama na nusu hivi, itakuja hapa. Na maana hii inchi moja itakuja hivi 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 hivi, na hapa utaongeza inchi moja, lakini huku italingana kama kawaida huku. Hii inchi moja, hiki ni kipande cha nyuma kinatakiwa kiwe kirefu kidogo, ili kusudi hapa pasibane wakati anachana msamba, sawa. Ukiona vipi unaweza kuongeza hata inchi mbili, sio mbaya. Kwa hiyo utachana hivi, yes, chana na huku, utakata ilingane. Baada ya kukata hivi, kwa tuachanishe hapa vizuri, ikae vizuri na huku ilingane. Baada ya kukata hivi, na maana hivi vipande viwili, kipande cha nyuma ni hiki, utakiwekea alama. Kipande hiki cha nyuma utakiwekea alama kwa ndani, utakiwekea alama ili kisikupotee. Kwa hiyo utashika hivi. Wakati wa kuunga utaunga hapa, utashika hivi, itakaa hivi. Sawa? Utaunga hapa. Sawa? Itakaa hivi. Ikikaa hivi, kiweza kukaa hivi. Yes. Na maana utaunga kuanzia hapa, hapa mwanzo, utaunga hapa, utaunga hapa kuja hivi, utaunga mpaka kiunoni, utaunga na hapa kuja hivi mpaka hapa kiunoni. Baada ya kuunga utavishika hivi. Sawa? Vitakaa hivi. Na maana vikikaa hivi, vikikaa hivi, vitakaa hivi hapa, kwa utaunga hapa. Na maana na huku utakuja uunge msamba, uunge msamba mpaka hapa. Sawa? Unavishona tu kawaida. Ina maana ukishona hapa mpaka mwisho, na hapa unakuja unashona mpaka mwisho. Alafu unakuja unaseti kiuno. Kiuno hiki unaweza ukaweka cha plastiki au ukaweka kiuno cha beti, ni wewe utakapoona. Kwa hiyo ikikaa hivi inaonekana kama sketi, lakini mtu akivaa akitanua hivi inakuwa ni suruali. Sawa? Yes, inakuwa inapendeza sana. Na hii ni mtindo mpya wa kukata soro ya suruali. Ina maana hata mtu kama anakaa inakuwa haileti maonyesho fulani. Kwa hiyo hiki ni kiuno chetu kama kawaida. Kwa hapo utaweka kiuno cha plastiki, kama ni cha belti utajua wewe utakata kiuno utakacho kiweka. Haya, hivi ndio jinsi tunakata soro ya suruali. Suruali ya soro inakatwa hivi. Sawa, Rich Mshonaji Teacher in the class. Kama kutakuwa na maswali mtaweza kuniuliza. Soro yetu ni hii, inamwaga vizuri. Kiangalia kama sketi lakini ni suruali. Sawa? Yes.